Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Mmoja katika washairi yasema hivi, idha kunta fi ni'ma, ukiwa katika neema yoyote, far'aha, basi wewe ichunge neema hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa neema ya siha, chunga ile siha ulionayo, afya ulionayo, ichunge sana. Umepewa neema ya ujana na nguvu za ujana, itumie, ichunge neema hii. Umepewa wewe faragha ya moyo wako, una qanaa, una kinai katika nafsi yako na kile ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huna hofu juu ya makhluq, juu ya kukosa jambo fulani na mambo fulani katika mambo ya kilimwengu. Wewe umepewa Uislamu, uko ndani ya moyo wako na tauhidi na sunna. Ukiwa katika neema hii, far'aha, ichunge neema hii. Fa innal maasi tuzilu ni'am, kwa sababu maasi yanaondosha neema za watu. Neema nyingi zinazoondokea watu, sababu kubwa ni maasi.